Ni rahisi sana kusingizia maisha magumu, maisha magumu, maisha magumu. Ni rahisi sana. Hakuna kitu kilikuwa kinanishangaza. Mungu anasema atawabariki watu walio pia karibu na wewe kwa ajili yako. Yaani wewe kuna unabarikiwa, alafu na watu, lakini hawabarikiwi hivyo mpaka kuna taarifa imefika kwao wakaifanyia kazi. Kwa sababu kanuni ya Mungu haitofautiani sana na mifumo ya wanadamu. Kama ni shirika linataka likulipe mshahara sambamba na kazi unayoifanya. Niliwahi kuambia neno hili, nikasema dunia inapambana sana na ugumu wa ajira. Ajira ni ngumu sana duniani, lakini kazi sio ngumu. Kazi sio ngumu. Ngumu ni ajira. Ajira inatafutwa, inawindwa, kuna mshahara na mshahara unapimwa na hivyo na nini. Lakini kazi inaendana na ufahamu wako na akili yako na nguvu zako. Leo mkitoka kwenda kutafuta ajira, mtarundikana wengi, watachukuliwa watatu. Mtaitwa watu 4,000, watachukuliwa 10. Kama watu wameitwa 400 wakachukuliwa watu 20, au 360 wanaenda kuishi, 380 wanaenda kuishi maisha gani? Wakae tena wasubiri ajira zingine. Lakini kuhusu kazi, unawaza nini ukiamka asubuhi ukajipa jukumu? Na Biblia inasema Mungu atabariki kazi za mikono, sio ajira. Hakuna andiko kwenye Biblia, pana andiko moja tu linasema kila mtendakazi amestahili ujira wake. Ni moja tu. Lakini Mungu anasema atabariki kazi za mikono. Haleluya. Sasa tunapambana sana na aina fulani ya mawazo ambayo hayatoki kwa Mungu. Lakini mawazo yanayotoka kwa Mungu yanamkipu bize kila mmoja afanye jukumu fulani, kila mmoja afanye kazi fulani. Bwana asifiwe sana. Na huko ndio anakoachilia baraka. Anazungumza, anaachilia baraka. Ukisoma kitabu cha Methali anazungumza vitu kama hivi.